Dada nini? Makelele mtaa mzima wewe tu.
Kaka, ndio nini kuchoshana jamani? Nimeingia ndani huko na kuita sikuoni. Nachungulia mlangoni kona yule unaenda. Ndio kunikimbiza kimbiza hivi ndugu yako nifanya niwe hoi, manake nini?
Dada, unajua kabisa situation iliyotokea nyumbani sio nzuri. Yaani kwa yoyote yule ambaye mwenye kutafakari, mwenye kupanic lazima atafute maamuzi sahihi. Mimi nimeamua nitoke nyumbani ili mradi niende nikafanye mambo mengine nitulize akili yangu.
Kaka, na habari mpya ndio ilonifanya nitoke huko mbio mbio kukimbilia hadi huko. Vipi kwanza kuhusu wifi yangu?
Unamzungumzia wifi gani tena dada?
Kaka, na mimi na wifi wangapi? Nimemjua mimi hapa ni Madina, ni naye na ninatamba naye.
Dada, acha kuzingua. Mimi nishapiga nyama chini ujue. Yaani hapo unaponiona naenda huku refresh nikirudi naandika talaka tatu nampelekea kwao.
Kakangu wewe, unajua kunichota akili mimi ndugu yako. Unajua kila kitu, unanizuga tu. Kumbe wifi yangu mama kijacho, alafu umenificha.
Nasemaje dada? Na hizi habari kakupa nani? Mbona mimi mwenyewe mhusika sijui chochote?
Wewe kaka, nikupenda kunifanya mimi ndugu yako mtoto mimi. Unajua vizuri au ndio utakuwa unifanya surprise? Nimuone tena kula kula vindimu. Mama ateme mate huko mara tu kitumbo kimejaa.
Hivi unavyofikiria dada, kweli taarifa nzuri au taarifa yenye heri kama hiyo mimi niipate au niwe nayo, nishindwe kukwambia dadangu kweli? Au unafikiri mimi ningekubali kweli aondoke yule mwanamke katika mazingira yale kama ilivyotokea?
Kaka, basi habari ndio hii. Ni mama kitumbo, mama kijacho na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo sasa hapa nimekukimbilia ndugu yangu. Ninachokitaka wifi yangu arudi nyumbani. Tumbo letu lile ni lile mwenyewe, anisumbue sumbue. Wifi nataka udongo, wifi nataka maji ya kuoga, maji ya baridi. Nataka mimi wifi ya mtu jamani, nina raha mie. Nina raha kuitwa shangazi raha jamani, majirani. Kakangu nisikuchoshe. Nataka uende huko kwa kila Madina. Ukajua mwenyewe utaomba radhi. Utalia nini? Utajichekesha, utaruka. Ninachotaka urudi wifi yangu nyumbani. Habari ndio hiyo kakangu, mimi naondoka. Halo.
Jamani, hiki kijola mlikivaa na kukifua kinaonekana kimefuliwa. Mwenyewe ningekizindua mwenyewe mwenye kijola changu. Afu Mariamu huyo ana tabia mbaya kama nini mwanao mama?
Wewe tena ushaanza kisura cha ugwadu. Muone kwanza. Mimi shoga yangu kaja, hana sare, nifanyeje? Nimeamua kumpa. Kwani siku ile ungevaa? Ungevaa.
Hivi 8,000 tu inamshinda msichana mzima kweli kwenda kumpa kijola? Hivi mama, hii haki kweli ya kwenda kumpa mtu kijola changu mimi avae wakati mimi mwenyewe sijakizindua jamani?
Ila we mtoto acha mdomo wewe. Mimi na wewe tushaenda kwenye shughuli ngapi unakosa hela ya sare? Soni unakuwa una. Nakutolea mimi.
Mariamu, hebu acha kumsema hivyo mwenzio. Kwa nini wewe usingetoa kijola chako kwako wewe ukampa rafiki yako avae, ukatoa cha mwenzio? Ah, tuachane nayo kwanza. Hebu mwanangu kwanza wewe tupe hiyo taarifa, maana hapa ndo nimekaa na kisebusebu na kiroho papo mwanangu, nilikuwa na karoho juu kama mkungu wa ndizi na mwaza Madina wangu arudi ndani ya mjengo, hatimaye umerudi na mizigo yako mtoto pambe.
Talaka nginja nginja.
Talaka nginja nginja.
Na begi lake kichwani.
Talaka nginja nginja.
Na vikanga vilopauka.
Talaka nginja.
Kwetu.
Mbona talaka? Talaka tunayo bibi na tunadunda nayo, sijui unaelewa? Kwanza yote 9 10 shoga yangu. Mimi mda ule ndo natoka hapa kutoka kusoma hiyo kesi yangu mlioniweka chini hapa. Kama ulikuwa wapi sijui na nini, natoka hapa naenda nyumbani. Nafika kule bwana yule namkuta kajaa mlangoni kama mbogo. Nikasema kitu gani tena? Leo kuna mapya gani? Kaanza, oh, umetoka najua, umeenda kwa Omo, umeenda kulala huko. Sijui nani kamwambia sijui. Kajua eti kwamba mimi nimeenda kulala kwa yule bwana. Mama, haya asianze kunichamba mimi na kunitukana mtaa mzima, watu makelele wanasikia, wewe hujafunzwa, kwenu hawajafunzwa. Mama, tumetukanwa mimi wewe pamoja na dadangu, sio unaelewa?
Toba.
Sasa mama yule bwana mtumbo kama anakunya umo umo, yani kapiga kwenye mshono na nyuzi kafumua. Si unaelewa bi mkubwa? Yani anakwambia mamangu wewe msungo, na kati mamangu wewe umefundwa umefundika. Umefundwa na njugu mawe mama. Umefundwa na mtama mama. Umefundwa na choroko mama yangu. Yani ilikuwa bado kidogo tu fundwe na maharage.
Hey.
Basi shoga yangu limenikaa hapa hata, yani mimi mama yangu aitwa Msungo. Mama yangu mimi hajafunzwa, mimi sijafunzwa.
Tume.
Nikamwambia babu we, unavyoniambia mimi sijafunzwa sini na kuning'ang'ania unaning'ang'ania. Sasa naomba ukae na jumba lako. Nilichokifanya mimi shoga yangu, nikaingia ndani nikachukua mabegi yangu nikaondoka. Ai, mimi nataka utapitapi, sitaki shida. Nakutana na hicho kiife eti kinaanza kunibembeleza. Oh, rudi wifi yangu sijui nini. Na nikamwambia wewe na uwe kaka yako tu rafiki. Kamtafutie kaka yako mke alofunzwa, mie sijafunzwa, niache niende na wasofunzwa wenzangu nyumbani wananisubiri tukagombania ugali.
Wow.
Ah, subiri kwa subiri kwanza.
Mpenzi wangu jamani, nimekumisi mwenzio.
Niache kwanza. Kwa sikiliza, mazingira yenyewe sio sahihi. Alafu huu muda wote mbona umechelewa? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naangalia mazingira. Si unajua tena watu wangeniona.
Alafu uje utaniponza wewe. Miaka 40 mwenzako ndo kwanza na miaka hapa 17 na kujumlisha na 40 mingapi? Oh. Sikiliza hapa mazingira yenyewe sio sahihi. Sema hapo wenyewe ulivyo good.
Amna bwana mpenzi wangu, yaani mimi nakupenda mwenzio, nakupenda sana mimi. Wewe hujui tu.
Basi poa.
Basi twende.
Ah, sema mtoto utaniponza. Yaani nimekupa mara moja ushanogewa.
Ndio hivyo, yaani nakupenda sana.
Poa. Poa twende.
Upo nyonyo? Kwa hiyo ndio hivyo. Sijapewa talaka, nimejitalakisha mwenyewe, nimebeba vizigo vyangu nimerudi.
Sasa basi, yeye kama aliamua kuyazungumza hayo, akayakijua kwamba mimi simuogopi na taa ya mzungu wala simuogopi na taa ya Mungu. Nitakachokifanya mimi siku akija kikanyaga hapa kwenye uwanja wangu nitamnyosha. Yaani huu uwanja wangu auone kama makaburini, yani anaenda kwa matukio maalum. Siku akija akijichanganya hapa yule baba atajua ukoo wangu mimi jinsi tulivyo. Tutakachokuja kumfanya yule mshenzi yule. Kwanza kinachofanya mpaka na kung'ang'ania kitu gani?
Sijui.
Eh? Maana umng'ang'anie mwanamke. Mwanamke kufanya jamani mpaka kamfumania. Hamna tukio baya ambalo baba hawalipendi kama kufumania mwanamke. Ila kwa baba imekuwa ngumu. Kumbe anataka nini kwenye familia yangu? Anataka kitu gani?
Mimi sio sijamficha, nimemwambia wewe unaona mimi Mswahili, mimi Mswahili kweli aswaswa. Kama ndo msungu yani ndo hivyo hivyo unavyotaka mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Sasa haya basi, tuachane na hayo ya bwana Midevu kata kata za sumaku. Turudi hapa kwenye swala lako kwa Madina la talaka. Hujawini chochote mwanangu, kwa sababu yule bwana popote pale alipo, wewe ni mke wake. Kalosoka we kama kalishwa usembe, lakini talaka kutoa kashindwa. Kwa hiyo ina maana hapa atakapopita kulia kushoto, wewe Madina bado ni mke wake, na yule ataendelea kujitapa kwamba wewe ni nini? Ni mke wake. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa wewe ulichokifanya hamna.
Hilo nalo neno. Sasa nafanyaje mimi mwenzenu jamani, eh?
Jamani,
Odi.
Karibu.
Asante, habari zenu?
Salama.
Bi mkubwa nimemkuta.
Bi mkubwa hayupo, amesafiri kidogo.
Mbona kama nimemwona akanikimbia ndani, mwisho wa siku mimi nakuja kudai hela yangu. Kila siku nakuja kudai. Leo kama siku ya tatu leo nakuja kuangalia hela yangu, afu mwisho wa siku anigia hata hela yangu wala nini. Uchai nini gani?
Kwa hiyo sisi hatuaminiani kakaangu siku hizi.
Bi mkubwa, mimi najua uko ndani bwana. Nigee hela yangu kama vipi basi nigee mali zangu bwana, mimi niondoke bwana. Maana nishachoka kila siku nakuja napitia hela yangu, afu mwisho wa siku ile hela yangu yenyewe sipati kila siku ninapita hapa. Mbona nifanyia hivyo bi mkubwa?
Si akija tutamfikishia habari zako. Kama ni hiyo hela atakuwa anaacha, ukija sisi tunakupa. Kwa sababu sasa hivi ana mambo mengi kama nini.
Da, mimi naenda lakini sema kesho mimi nikija hapa tutaona na habari, unajua mwisho wa siku.
Yaani mimi nikija hapa kesho mimi nataka hela yangu yani. Nikija hapa kesho mimi nitaliamsha unajua mwisho wa siku. Nitakuja kuona na wabaya unajua.
Jamani, kile kimama chako yule. Bi mkubwa kutoka mtu mzima yule.
Mama nusu
Angedodo.
Wa sister. Sister, samahani dadangu.
Mganga vipi?
Kumbe mteja wangu.
Ndio mimi mganga.
Kulikoni tangu umekuja kingeni siku ile mpaka leo hujaonekana tena?
Wewe naye mganga, si unajua sasa hivi mambo mengi.
Ehe, na vipi ile swala lako la nguo umefikia wapi? Maana nilikwambia ulete ile nguo kwa ajili ya ile swala letu mpaka leo.
Nitakuletea usijali. Ukiwaga maeneo yako kumbe unavaaga hivyo.
Hii kawaida tu.
Haya, mimi naelekea hivi.
Haya, ningekusindikiza ila.
Mama manywele. Shoga yangu nywele hizi ndo angelisimalia mkipini mwenye vipilipili. Mbona tungepata shida hapa?
Na kile kipilipili bwana, kile kipilipili kichaa.
Ila mama mwanao nywele zimeanzia huku tosini.
Kipilipili kimechangamka kile hatari. Na tusikie tutachanga.
Wewe umekaa tu hapa na mama yako mnachezeana chezeana kichwa. Bwana Alinoge anakuja.
Mama!
Kimbia, bwana Alinoge anakuja.
Shoga yangu niko ndani, niko ndani. Akija msiseme kama nipo.
Usikohoe uko ndani huko. Haya. Kasemaje kwanza?
Aseme nini? Mimi nimekaa zangu pale mwenyewe namuona mtu tumbo hea hea ngwe ngwe ngwe. Nikasema aka si changu, ngoja nikimbie zangu nyumbani nikawafahamishe wale watu.
Mwali mijasho hapo tena nakwambia kunuka kijasho hapo kupwa, ananuka chuma. Kwa nini akina tuandama?
Mama lakini mkweo yule. Kazi.
Shikamoo mama.
Baba. Jambo.
Sijambo mama. Mama, nimekuja leo, mke wangu tangu jana kaondoka na mabegi yake, na ukizingatia hatujagombana, japo nilimwambia nazungumzika, lakini yeye mwenyewe aliona ni bora aondoke kwa ajili ya kutuliza nafsi yake. Kwa hiyo nimeamua kuja mama, ili mradi nije kujua kama alifika, na kama alifika nijue nifanye alternative gani, kama ni ya kumchukua au la.
Kwa hiyo wewe tangu jana mwanangu ametoka kwenye mikono yako. Hujui alipolala na wewe ukalala na usingizi ukaupata. Wewe bwana halinogi wewe. Tukilitia ndimu na pilipili hilo litanoga. Sio kama unanielewa. Hivi unanielewa vizuri? Wewe baba, tabia kuja kuchokona chokona, unajua hapa mtaani mnatuchokonoa sana nyie. Ili mradi tu ili mpate sababu ya kusema kwamba Mama Kahindi na familia yake wakorofi. Ila wakorofi nyie. Sasa nakwambia hivi, hapa nilipo nikifumba nikifumbua namtaka Madina. Baba, utanjua jina langu la utoto. Hiyo Mama Kahindi nimepewa baada ya kupata hii familia. Anajua jina langu la utoto huyu?
Mama akujulie wapi? Yaani mpaka tumuonyeshe shengesha ndio atatujua vizuri.
Katika maisha yako we baba, omba Mungu endelee kukutana na machizi ambao wanatembea uchi. Ukutane na machizi ambao wanatembea uchi. Lakini ole wako sikuja kukutana na machizi ambao wanavaa nguo, ambao sio rahisi kujua kama ni machizi ndio sisi.
Yaani sisi ndio wale machiza watu tunatembea tumevaa nguo ila akilini hamna kitu. Mimi hii mara ngapi anakuja kuja kumuulizia Madina?
Sio mara 7, sio mara 20, sio ana kazi ya kufanya huyu.
Ushakula ugali wa jela wewe? Ushae kujua utamu wa kula ugali wa bure? Utamu wa kumtia hasara rais wa kula ugali wa bure ushakujua? Sasa hapa kwangu mimi utauonja. Nimekwambia kama umeona uwezi, mwanangu muache. We baba mbona king'ang'a? Eh? Mwanamke hujui kumtia singi. Mwanamke hujui kumtia singi. Mwanamke hujui kumpiga, hujui kumsonya. We mwanaume aina gani? Wada kuniulia mwanangu? Wada kumuua? Madina kakukaa hapo za kusema mmetoka mfuko mmoja. Hata hao mapacha sasa kila mmoja na safari zake, uongo uongo.
Kweli mama.
Kulwa yuko kwa mume wake, Doto kaa yuko kwa mke wake. Wewe vipi kumwandama mwanangu? Sasa ukitoka hapa na muhitaji Madina. Kama unajua jina langu la utoto utalijua.
Kwanza we Madina unakaa naye wewe. Cha kutoka huko kuja kumuulizia hapa, sasa sisi tunakusaidia nini? Na sisi tunajua mtu unayo wewe. Au uongo mama?
Ndio hapo.
Sio hivyo mama. Yote kwa yote, kwa sababu mwanamke wangu ameondoka akiwa na hali ya ujauzito, na ukizingatia kwenye familia yangu ndio kitu ambacho kwa nakitegemea kutoka kwake.
Hivi wewe unaposema eti mwanamke wangu kaondoka akiwa na mimba, wewe una uwezo wa kumzalisha mdogo wangu wewe? Eh? Hapo ulipo wenyewe nyeti zenyewe ushashikwa bega zishachukuliwa. Una uwezo gani wa kumtia mwanamke mimba wewe?
Mama, mwambie binti yako kiuhalisia mimi ananikosea, matusi anaonitukana ni direct, ananiuma moja kwa moja, afu zingatia mimi mtoto wa kiume. Mimi sijapenda matusi yake mama.
Awe nikwambie kitu weze bwegela kweli. Sasa nikwambie kitu, wewe nenda kamlete mwanangu hapa. Ulikuja kumchukua wewe na wewe ndo nataka umrudishe. Siku nyingine ukija ukirudi hapa kuniulizia habari ya Madina, alafu unakuja wewe peke yako na miguu yako, basi sikio utakuja kunikuta ndo hapo ule wazimu ule wa kuvaa nguo umenipanda, kichaa kimenipanda, virusi vimekataa dawa, sukari imepanda, kazi unayo.
Ila kiuhalisia mama, mimi naondoka kweli. Ila mimi sijapendezwa na tabia. Mwambie binti yako apunguze ukali wa maneno. Ila Mungu atalipa. Sawa tu. Kwa sababu sikaamua kunitukana mbele yako na wewe umesikia, alafu mwenyewe unashadadia. Family life. Mungu ataendelea kuninyoshia mambo yako.
Imemuuma.
Nenda mwana kwenda babu. Ila mama na wewe na lile bwana Alinogi tunamuitaga siri siri. Wewe tena ndo kama umpasulia hapa hapa jiwe kama yeye anaitwa bwana Alinogi.
Tumuogope nani? Tunapumua kwa pumzi yake. Ah, we aende zake huko. Akipita juu ya nyaya za umeme sisi tunapita chini, akipita chini tunapita juu ya nyaya za umeme.
Yaani leo shogangu nataka nikuulize. Maana naona sikuelewi. Hiyo losheni unaotumia wewe losheni gani? Maana huku ni kweupe, huku ni kweusi. Sikuelewi ni losheni gani ya udugu unaotumia wewe.
Wewe tena umbea unakuzidi hadi kukagua mtu sura.
Yaani hapa unaponiona, si kuna kijana kajichanganya. Oh, mimi nakutaka. Nikamwambia sawa, leo sina hela ya kula. Basi sawa, wewe njoo hapo uwanjani unisubirie. Yaani hapo unaponiona nimekaa kanikalisha masaa yote, sijui anatokea huku, sijui anatokea huku wala anatokea huku. Ndio hapo umenikuta.
Bora hata nivonana naye shoga yangu. Ehe, vipi kuhusu ile jambo langu nililokuambia? Kuniombea nguo kwa Madina.
Oh, we acha. Yaani hilo swala nalikumbuka vizuri tu ndugu wangu. Sema hapa katikati kuna shengesha limetokea. Bibi yule uzuri wote unamuona nao, upole wote ule, lakini ni upole wa nje tu. Ndani ana jambo lake. Hatulii wala hasikii. Nasikia katekwa. Na hiyo siku anaotekwa nilikutana naye njiani, nikampa hiyo habari kwamba bwana binti wewe naomba uniazime kijora, kuna shughuli kwa mama Nyagi mbili. Akaniambia oh, mimi nguo nazo, kama unataka njoo kwangu uchukue. Tena akaniambia atanipa mimi na familia yangu nguo nikitaka. Kumbe uko mbele katekwa. Sasa sijui alomteka bwanake, alomteka sijui kamuibia wala kamfanyaje. Lakini hilo swala nalikumbuka.
Lakini sasa hivi si yupo shoga yangu, nenda kanchukulie.
We uswaze. Mimi kesho kesho kutwa nitaenda kuchukulia. Madamu unajua karudi, lakini huenda hayupo sawa kwa sasa. Kwa hiyo wewe nivumilie hizi siku mbili. Alafu cha mwisho shoga yangu, mimi nikiahidiwa kitu huwa napagawa na changanyikiwa.
So uniambie nitakupa zawadi. Alafu siku nije kwako kuja kuchukua hiyo zawadi, unipe pedi. Shogangu, sitokuelewa. Yaani mimi unipe mapedi ndo zawadi. Siwezi nikakuelewa. Hey! Kula chuma hicho huko nyuma.